Ameziapia. Mara nyingi nimezungumza katika uwanja huu, nachukua dakika moja nimkaribishe Maina. Mwenyezi Mungu anaapia, anapoapa na kitu, si kitu cha kawaida, si kitu cha mchezo. Allah tabaraka wa taala anaposema bismillahir rahmanir rahim wal fajri wa layalin ashri, Mwenyezi Mungu anaapa na alfajiri na anaapa na siku 10 za Dhulhijja, siku tukufu kabisa kuliko siku zozote unazozijua katika maisha ya mwanadamu. Hii michana ya Dhulhijja siku 10 wallahi ni bora, na usiku wa Ramadhani 10 la mwisho ni bora katika usiku zote. Yani tunazungumzia michana na usiku. Usiku ni 10 ya Ramadhani ambayo ina Lailatul Qadri, mchana ni Dhulhijja. Anachokiapia Mwenyezi Mungu sio kitu ambacho wewe unafikiria ni kitu kidogo, la, ni kitu kikubwa. Kwa hivyo Qur'ani inayosomwa katika siku 10 za Dhulhijja, mchana wa Dhulhijja ni bora zaidi, sadaka, qiraatul Qur'an. Na baadhi ya mashehe ambaye mimi binafsi siko ndani wanasema pia kufunga pia imekuwa included. Unaweza funga hizo siku 9, lakini 10 kufunga sio haki kabisa, kwa sababu ni siku ya Idi, ni haramu. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitayarisheni. Wewe unaona kama mchezo tu, lakini wallahi wa billahi wa tallahi, hizi siku 10 za Dhulhijja ni siku tukufu, ni katika mwezi mtukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Suratul Tauba aya ya 36, arbaatun hurum, ni miezi minne mitukufu. Ndani yake tumemaliza Dhulqada, tunaelekea Dhulhijja, tunaelekea Muharram. Kwa lugha yetu sisi Waswahili tunaita mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Maana Shawwal kwetu ni mfungo mosi, Dhulqada mfungo pili, Dhulhijja mfungo tatu, Muharram ni mfungo nne. Hizi ni miezi mitukufu zilizofuatana na mwezi mmoja wa Rajab. Na nilisema hapa juzi, watu wanaheshimu sana Ramadhani, lakini je, katika hizi miezi Mwenyezi Mungu anasema wala msidhulumu nafsi zenu katika hii miezi. Mbona sisi tunazichukulia light light ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe amezitaja? La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tuache hapo, nikipata nafasi kesho tutayazungumzia hiyo. Mwalimu wangu Joseph Maina Gatimo, nakupa si dakika 10 zinakutosha, kisha 5, kisha tuingie kwa kaka. Tumechelewa kidogo, lakini tuelewe tu sisi tuko in Africa na there is no hurry in Africa. Maona juzi makorona amekuja, anaitwa makoroni ama anaitwa nani? Mafuta leo imepanda. Sasa hata hakuna jamu. Unataka kwenda wapi? Hakuna jamu sasa. Makoroni amekuja, mafuta imepanda. Wallahi hawa watu ni tabu mtupu. Mwalimu wangu Maina, dakika 10. Kwa nini wewe Mkristo? Dakika 10, hata 15 naweza kupa if you are comfortable with 15 or 10 minutes, at least tueleze kwa nini wewe Mkristo umebaki kuwa Mkristo wakati Yesu ni Muislamu na ametajwa katika heshima na taadhima, na jana ulidhibitisha hili. Sijui ni kwa nini. Nitakuwekea dakika which comfortable 10 or 15. Anachagua, tunataka ile inasikia 15 alafu haya sawa, 15 minutes. Ukiwa ready unaniambia naweka. Sawa. Unaweza kutanguliza neno lolote alafu ukiwa ready mimi nakuwekea.
Asante sana kwa tunashukuru Mungu. Mimi kama Joseph Maina ambaye ni Mkristo, kwanza kwa sababu ya kutufikisha hii siku ya kwamba tumeketi hapa kama Wakristo na Waislamu kujadiliana mambo ya imani, mambo ambayo tunafanya hapa haifanyiki nchi nyingi. Kwanza ni kwa sababu aidha hakuna amani katika nchi zao ama hawana uhuru ambao sisi kama Wakenya tuko nayo. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu pia tuko na amani katika nchi yetu, lakini pia tuko na uhuru. Tunaweza kuwa na shida kama hizo mwalimu anasema za mafuta kukuwa na bei ghali, hizo tunaweza tukadili nazo. Ile shida mbaya kabisa katika nchi ni kukosa amani, lakini kwa sababu tuko na amani, ndio maana tuko hapa kukongamana. Kisha nashukuru Waislamu ambao wamekuja mahali hapa. Hii ni heshima kubwa ya kwamba tumeketi tusikizane. Nitaongea na yeye Salim ataongea, atasema mambo yake, lakini na mimi nitasema yangu. Kwa hivyo ningeomba sasa mwalimu, kwa madakika unaweza anza kunihesabia, nipeane masababu.
Ndio hivyo. Iko 00.
Asante. Kwa nini mimi kama Joseph Maina nimeketi hapa miaka mingi, nadhani nilianza kukuja hapa mihadhara 2014. Nimesikiza Waislamu, nimesikiza hoja zao, lakini bado sijasilimu. Ni kwa nini?
Najua Waislamu watasema ya kwamba katika kadari ya Allah, Allah ndiyo anaweka mtu katika imani ambayo anataka. Labda yeye ndio atachagua mimi siku moja niwe Mkristo, lakini nina sababu zangu. Mwalimu, ninaomba kama uko tayari uniambie, uweze kunisomea, nitoe sababu moja na ingine kwa nini mimi nimesimama hapa ni Mkristo na nitaendelea kuwa Mkristo. Nisaidie na Isaya mwalimu 45 andiko lake la 5 inasema vipi? Kitabu cha Isaya 45 andiko lake ni la 5. Nianzie pale. Napeana sababu zangu ya kwamba nimetafuta, nimesikiza Waislamu, lakini bado imani yangu inasimama pale pale. Naona
45:5 inasema kama ilivyoandikwa, mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hakunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi.
andiko ambalo natoa kwanza, Mungu ambaye, na unifungulie Kumbukumbu la Torati 10 itakuwa ya pili. Mungu ambaye mimi namwamini ametangulia kabla ya Uislamu kuja duniani, akasema yeye ndiyo Mungu na baada yake hakuna Mungu mwingine. Alishatangulia miaka karibu 1100-1500 kabla ya kuja Uislamu, amesema ya kwamba yeye pekee ndiye Mungu, hakuna mwingine isipokuwa yeye. Kwa hivyo, kwa hiyo sababu mimi nashika huyu Mungu wa Biblia na siwezi nikafuata Mungu mwingine, sababu huyu amejitambulisha kwanza, yeye pekee ndiyo Mungu. Kumbukumbu la Torati 10:17 inasema vipi?
10:17. Kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana mabwana, Mungu mkuu.
Asante. Ukifungua Warumi 3, andiko la pili linasema Mungu ambaye sisi tunamwamini hapa kwa Biblia amesemekana yeye ndiyo Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, kwamba kuna Mungu na kuna wengine wanajiita miungu, lakini yule pekee ambaye ndiyo Mungu wa miungu ni huyu ambaye yuko hapa kwa Biblia. Nadhani nikisema kwa lugha ya Kenya kuna watu wanajua mtu anaitwa baba yao, ya kwamba kuna baba lakini sasa kuna baba yao. Sasa Biblia inatuambia kuna Mungu. Unaweza kuwa wewe Muislamu uko na Mungu, lakini swali ni je, huyu Mungu wako ndiyo Mungu wa miungu ama ni Mungu tu? Huyu ambaye unaita Bwana, je, ndiye Bwana wa mabwana? Mungu ambaye yuko kwa Biblia ndiyo Mungu wa miungu. Warumi 3:23 mwalimu.
Nasema Warumi 10 3.
3 10:22. Anzia 23.
3:23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake, kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
Asante. Mimi kama Mkristo nina uhakika ya kwamba dhambi yangu imeondolewa. Muislamu anatawadha mara 5 kwa siku, na katika huku kutawadha anaosha dhambi ambazo amefanya na uso, dhambi kupitia mikono, dhambi kupitia miguu. Mara 5 Muislamu anatawadha, ni dhambi anaondoa. Andiko ambalo limetoka hapa limesema yule ambaye ameamini Yesu, mambo yake na dhambi yamekwisha kuondolewa. Ndiyo maana ninasema shida kubwa kabisa katika ulimwengu na katika wanadamu ni mambo ya dhambi. Dhambi ndiyo common katika kila mwanadamu. Sisi kama Wakristo tumeambiwa Yesu amekuja, sisi wote ni wenye dhambi, lakini wote ambao wamemwamini dhambi yao imeondolewa.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana 1:29, Yohana alipomuona Yesu alisema, mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo mimi kama Mkristo siwezi enda mahali pa kubahatisha ya kwamba kila siku naosha dhambi yangu. Sijui siku ya kiyama mizani yangu itakuwa vipi. Muislamu anangojea mizani. Ukisoma katika Quran sura ya 7 aya yake ya 8, mizani siku ile Allah anasema itakuwa ni ya kweli. Sasa wewe Muislamu uko hapa, hujui ile siku mizani yako itaanguka pande gani, matendo mazuri ama matendo mabaya. Hiyo siku ndio utajua unaingia ama hautaingia. Mimi nikiwa hapa leo najua hata nikikufa saa hii mimi naingia paradise direct, kwa sababu mambo yangu ya dhambi imekwisha ondolewa. Mimi sina mizani. Kama nina mizani, Salim atakuja, anajua Biblia, atoe ni wapi Wakristo wanaenda kupimiwa siku ya kiyama. Mimi siko katika sirat mustakim. Watu watapita kwa sirat wataanguka ndani ya moto. Mimi siko katika hiyo imani. Imani yangu inasema ya kwamba kuamini Yesu tu, dhambi yangu imeondolewa. Mimi sina mambo ya dhambi, sioshi dhambi kila siku. Ndiyo maana nasema miaka mingi nimekaa hapa, nimesikiza Waislamu. Sijakataa Uislamu kwa sababu nilizaliwa katika familia ya Kikristo,
Hii ni imani ya State of
na sijakataa Uislamu kwa sababu nchi ya Kenya iko na Wakristo wengi. Hapana, ninakataa na sababu ambazo ninatoa. Nipe Zaburi 103 mwalimu, tusikie andiko lake linasema vipi. 103 aya ya 13.
103 mstari wa 8. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, na mwingi wa fadhila. Yeye hatateteza siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka, maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana awahurumia wamchao.
Andiko ambalo linatoka hapa, na huyu ni Daudi anaongea katika Zaburi. Kwanza anasema Mungu kwamba hadili na sisi kama vile dhambi yetu inakuwa. Kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, hivyo ndivyo ameondoa dhambi yetu mbali na sisi. Nikiongea mambo ya kuwa na uhakika wa msamaha, huwezi ukapata hili isipokuwa katika Kristo peke yake. Andiko linatoka linasema ya kwamba Mungu ametuondolea dhambi yetu kama magharibi na mashariki zilivyo mbali. Ukisoma katika Qur'an 66:8, Allah anasema ombeni msamaha, labda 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 nitawasamehe. Sisi tuna uhakika wa msamaha wa dhambi na dhambi yetu kuwa imeondolewa. Mwalimu, sijui kama mezani yuko tayari sasa na microphone. Kwa hivyo nasema sisi hatukatai Uislamu bila sababu. Sababu ni nyingi tu, ni vile nimepatiwa madakika tu, nitasema ambazo zile niko nazo hapa.
1 2 1 2. Naam.
Uzima wa milele, Yohana 3:5-24.
Yohana
5:24.
5:24.
Nimesema nikisimama hapa leo dunia iishe, mimi niko paradise direct. Waislamu wako pale kwa Sirat Mustaqim, wanangoja sijui kupita huko, sijui wapi, sijui malaika afanye nini, sijui matendo yao iwekwe kwa mizani. Hakuna imani kama hiyo katika Kristo. Yesu anatuuliza tu, uliniamini?
Naam, inasema nini?
Ingia. Joseph Maina, ingia. Nani mwingine Mkristo hapa? Wakristo wainue mikono, ndio wale pale. Yaani sisi hatuna shaka, ndio unaona tumerelax, tumefurahi tu. Twende mwalimu, 5:24.
Inasema nini?
Yes, ndio
Amina amina nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele.
safi safi, simple. Yaani ukisikia neno la Mungu uamini Yesu, uko na uzima wa milele. Sasa unless wewe ubadilishe yale maandiko. Ndio maana nasema nikapata maandiko kama hayo katika Quran yananihakikishia ya kwamba niko na uzima wa milele. Mimi nakuja kwa Uislamu, lakini kwa Waislamu naambiwa siratu mustakim, naambiwa siku ya mizani.
Naambiwa kuna malaika kwa hapa anaitwa Ratibu, mwingine anaitwa Hakibu. Ukifanya vizuri huyu anaandika, huyu anaandika. Lakini maandiko yetu kwa Biblia, Mungu anasema madhambi yenu yote mimi nimefuta. Mungu haweki marekodi. Ati umekosea anaweka, umekosea anaweka, hakuna kitu kama hiyo. Sisi imani yetu ni kwamba ukiomba msamaha umesamehewa. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mwalimu 1:9 inasema vipi?
Waraka
Uhakika nimesamehewa. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9. Na ndiyo maana leo sisemi tu kwa nini mimi ni Mkristo na kwa nini sijakuwa Muislamu.
1:9
Pia naambia Waislamu mambo ambayo nasema hapa uyatilie maanani, ukuje pande yangu, uvuke pande yangu, tuende paradise tukakae huko na Mungu na Yesu. Twende mwalimu.
inasema nini?
Yes.
Tukiziungama dhambi yetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu.
Ehe. Safi. Kwisha. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9. Ukiungama tu, kusema tu Mungu nisamehe dhambi yangu, hiyo imeondolewa. Hakuna kwenda kuandika pahali ati malaika anaandika mwingine anaandika. Sasa msamaha ni gani? Ndio ujue Islamu imani yako ni mzito. Wewe unasema umeomba Allah amekusamehe, lakini bado unaambiwa siku ya kiyama kuna mambo italetwa kwa mizani. Ulisamehewa nini? Ni kumaanisha katika Uislamu hakuna uhakika wa msamaha wa dhambi. Je, tukiomba Mwenyezi Mungu anatusikia? Mathayo 7 anzia andiko lake la 7.
Mathayo 7.
7 anzia andiko lake la 7. Uhakika ya kwamba nikiomba Mungu nimwambie Mungu nisaidie na hii, je, anasikia ama hasikii? Twende.
Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke.
Ehe. 7 anzia aya ya 7 mwalimu.
Naam.
Ehe.
7:7.
Yes.
Ombeni nyinyi mtapewa,
Ombeni mtapewa. Hiyo hiyo andiko.
tafuteni, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ehe. Yes. Ndio. Hiyo. Safi.
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona.
Ehe. Safi. Kwa hiyo atafutaye atapata. Ndio hiyo andiko. Kwa hivyo sisi hata kuomba kwenyewe kwa Mwenyezi Mungu tuna uhakika ya kwamba tukiomba Mwenyezi Mungu anasikia maombi yetu. Katika Uislamu je, kuna huu uhakika ya kwamba ukiomba Mwenyezi Mungu atakusikia? Waefeso 1 sura Waefeso 1:19 mwalimu. Tusikie hii imani ya Kikristo nayo imetoka vipi na imejengwa wapi? Waefeso 1:9. Sio imani ya kubahatisha bahatisha. Ukumbuke kutoka Ibrahimu kukuja hadi Yesu hadi Paulo hadi wa mwisho, wote imani yao imejengwa vipi? Waefeso 1 mwalimu 19.
19 inasema nini? Na ubora
2:19, 2:19 mwalimu.
2:19. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumba mwake Mungu.
Safi. Tuendelee.
Inaendelea ikisema, mmejengewa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Ehe. Ehe. Sisi tumejengwa katika juu ya misingi ya nani? Ya mitume na manabii.
ya mitume na manabii.
Je, Uislamu je, imejengwa kwa msingi ya nani? Sababu sisi tumeambiwa tumejengwa wapi? Katika msingi ya mitume na manabii. Uislamu imejengwa kwa msingi ya nani? Warumi 8:1 mwalimu. Unajua nimesema hapa nikikufa leo mimi naenda paradise, nikaona watu wanacheka. Hebu soma Warumi 8:1.
8:1 inasema nini?
Inasema vipi? Hey, hey, ehe.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu.
Hebu soma tena. Ati sasa basi hakuna hukumu.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Ndiyo hiyo andiko. Ukiwa katika Kristo, mambo ya hukumu hiyo ni ya watu wa nje. Sisi tumesema ile siku tunaenda tumepita. Waislamu wanapimiwa mizani yao huko wakirushwa kwa moto. Kwa nini? Kwa sababu walikataa kuamini nani? Kuamini Yesu. Waraka wa Yohana mwalimu 14:6 nikimaliza.
Waraka wa
Waraka wa Yohana Injili 14:6. Yesu anasema vipi?
14:6
Yohana Injili 14:6. Kwa hivyo nadhani mimi, na nikirudi tena dakika 5 pia nitasema ninathibitisha kwa nini mimi ni Mkristo.
14.
Nimesikiza Uislamu miaka zaidi ya 10 na sijakataa na sijakubali kuwa Muislamu kwa sababu Ushahidi wote unanionyesha pahali nipo ndio pako na usalama, pako na uzima wa milele, pana msamaha wa dhambi, na nikiomba Mungu anajibu maombi yangu. Soma mwalimu.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Safi. Yesu amesema yeye ndiye njia na kweli Safi.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Safi. Safi. Yaani njia ya kuenda kwa Mungu ni Yesu peke yake. Kama haupitii hapo, uko katika njia za kupotea. Kwa hivyo mimi kama Mkristo, hilo andiko linanithibitishia ya kwamba mahali niko ni mahali salama kabisa. Asante kwa sababu ya muda, barikiwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, inna lillahi Inna lillahi Tusemeni alhamdulillah ala ni'matil Islam.
wa inna ilayhi raji'un. wa inna ilayhi raji'un. Alhamdulillah ni'matil Islam.
ala
Nafikiri nitaweka, sijaona kwanza Mwalimu Joseph amezungumzia imani yake. Alhamdulillah, tunapenda tumpongeze kwa hilo kwa sababu ametembea kwenye Biblia. Ametembea kwenye Biblia. Lakini kitu moja kinanishangaza, wewe umekamatwa na polisi, umekosa, umeiba, umeua. Alafu tena unaenda kutafuta wakili ambaye ni fake, hana vibali ya kusimama kotini. Hiyo kesi unaweza kushinda kweli?
Huwezi.
Unaweza shinda?
Huwezi.
Ndio hawa Wakristo. Sio kama kuna mtu ananielewa, natoa mfano. Yaani wewe umeiba ama umekosa, sio kuiba tu. Ama umepiga, umekosa wote. Sasa umekamatwa na polisi, umesumbuliwa mashtaka. Alafu unaenda kutafuta wakili ambaye hajahitimu kuwa wakili. Unataka akakutetee kotini. Jamani, hiyo kesi utashinda? Huwezi kushinda. Ndio kitu ambaye wenzetu wa Kristo wanatufanyia. Jambo la pili, sisi kwanza Waislamu tunamshukuru Mungu kuwa kwanza hasatan mimi binafsi, kwa sababu Uislamu sikuzaliwa, nimechagua. Uislamu maana yake ni kusubmit au kunyenyekea wito wa Mwenyezi Mungu. Hainasibishwi na jina la mtu au kabila ya mtu kama Hinduism, Christianity. Christ ni neno la kipagani la Kirumi. Uislamu ni jina ambalo Mwenyezi Mungu alilitaja katika Qur'ani, akasema al-yawma
Akmaltu lakum dinakum.
akmaltu lakum dinakum wa atmamtu wa raditu lakum Islama dina.
Alaykum ni'mati
Huyu ni Mwenyezi Mungu Jalla wa Jalalu ambaye anataja maneno haya katika kitabu chake alichokiteremshia Nabii Muhammad Kwa hivyo kwanza, jambo la kwanza, ushahidi wa Qur'ani ni kitabu cha nani?
sallallahu
Cha Allah.
Ambaye amepewa mtume gani?
Muhammad.
Na mtume mwenyewe alikuwa Muislamu ama alikuwa ni jina lake?
Muislamu.
Alikuwa ni Muislamu, anaambiwa na awe wa kwanza katika Waislamu wenye kunyenyekea. Kwa hivyo Mtume Muhammad ni Muislamu, ametoka kwa Mwenyezi Mungu na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hiyo kwanza ndio hoja ya kwanza inasimama katika mahakama ya ICJ, International Court of Jurists, inapita tik. Jambo la pili ni Mungu ametuita. Sasa wewe ukisema mimi ni Mkristo, sasa wewe ni Mkristo kwa andiko gani? Wewe ni Mkristo kwa nabii gani alifundisha Ukristo? Kwa kitabu gani cha Mungu kinasema Ukristo dini au kuwa Mkristo? Kwa kitabu gani? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi.
Utaona dini zote isiyokuwa Uislamu zimejengwa kwa misingi ya majina ya watu na makabila. Buddhist inatokana na Gautama Buddha. Christianity inatokana na Christ, jina la Kigiriki walilomtumia kumuita Mesaya. Ukienda Hinduism ni kabila. Uislamu peke yake ndio jina limetoka kwa Mwenyezi Mungu, ni sifa minal asmaul husna, katika lile sifa ya sita, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu almalikul quddus salam. Ni katika majina au jina la sita la utukufu wa Mwenyezi Mungu likaitwa Uislamu. Ndio maana sisi ni Waislamu. Na sio tu, Mwalimu 22 aya ya mwisho Suratul Hajj
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Hey, ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Ehe. Ndio.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini hii.
Ehe. Ndio.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Hey. Ndio.
Yeye Mwenyezi Mungu,
Sikiza, yeye Mwenyezi Mungu.
yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni, alikuiteni Waislamu, Waislamu, alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko na katika Qur'ani hii pia.
Ndio. Hey. Hey. Wakristo. Sio Wakristo. Hey. Endelea. Ehe. Subiri. Kwa hivyo katika Taurati tuliitwa Waislamu, katika Injili na vitabu Sufi ula, Sufi Ibrahima wa Musa tuliitwa.
Wa Musa
Mwalimu amesimama hapa akasema urongo, ati yeye ni Mkristo kwa sababu sijui nini, kabla ya Uislamu kuja anaamini Mungu miaka 1000, 1500. Sio kweli. Wewe umeyapata wapi na huna kitabu ambacho kimetoka kwa Mwenyezi Mungu? Allah tabaraka wa taala anatuambia ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima.
Muslima
Dini hii Mungu anasema na tulimchagua Adam tukampa mwongozo Uislamu. Kwa hivyo baba yetu Adam alipoumbwa yeye mwenyewe alikuwa Muislamu na akapatiwa mwongozo au sheria ya Kiislamu. 42:13, mwalimu changamka.
42 Qur'an
13. Sikiza, anakuja kutuambia eti yeye miaka 1000 1500 kabla ya kuja Uislamu.
inasema nini?
Naheshimu mwalimu wangu kabisa, hiyo ni maono yake. Ehe.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliyomuhusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Na simamisheni dini wala. Sasa huyu anataka kuniambia Nuhu alikuwa miaka ngapi kabla ya kuja Yesu? Nuhu alikuwa miaka ngapi kabla ya kuja Nabii Muhammad?
Sallallahu
Na alikuwa Muislamu. Ukisoma 10:76 unapata na Nuhu ni Muislamu. Hebu nisomee hiyo. Changamka, Suratul Yunus. Changamka mwalimu, alafu 26 aya yake ya 100. Alayhi wa rahmatullahi wa barakatuh.
10 10 ngabani
10. 10:76 inasemaje?
76 inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Changamka mwalimu, unanikulia muda.
Basi ilipowajia haki kutoka kwetu walisema, bila shaka huu ni uchawi dhahiri. Akasema Musa, mnasema hivi.
Ndio. Anza juu kidogo. Hiyo ni ngapi nasoma? 10
76.
75 inasemaje?
Kisha baada ya hao tukamtuma Musa na Haruni kwa Firauni.
Ndio. Umenichanganya kabisa, lakini ni sawa tu. Ni hapo hapo sijakosea. Suratul Yunus aya 72.
Naam.
Iache nitarudi dakika 10. Nipigie 26 106 alafu uruke 12. Watu wa Nuhu wakachaguliwa kuwa Waislamu. Hii ni Qur'ani inasema, sio sisi. Twende. Nitaipata hiyo haraka haraka. Twende.
Wakumbushe alipowaambia huyu mwenzio Nabii Nuhu, je, hamtaogopa hata?
Ehe. Na huyu Nabii Nuhu alipoambia wenzie, sikiza, haya ni maneno ya Nabii Allah Nuhu. Enda 112 juu ya muda.
12.
Ndio.
Akasema, nazijuaje amali njema
Nazijuaje amali njema
walizokuwa wakizifanya hata Mwenyezi Mungu
walizokuwa wakizifanya watu wa Nabii Allah Nuhu hata Mwenyezi Mungu
akawachagua kuwa
kuwa
Waislamu wa kwanza.
72 71 Sura Nuhu aya 26. Changamka mwalimu.
Inasema 70,
Kwa hivyo hii inathibitisha Nuhu, sisi tunathibitisha kwa maandiko, sio kila wakala la, bali sisi ni hakika. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
in kuntum sadiqin.
Nuhu ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu katika 3:67, Adamu ni Muislamu, Musa ni Muislamu na watu wake. Kwa hivyo tunaposimama kusema sisi hatuzungumzi maneno ya kutaka ushabiki, la, bali ni wahyi wa ma yantiqu anil hawa. Hakusema Mtume Muhammad kwa utashi wa nafsi yake, bali ni wahyi uliofunuliwa kwake, allama ushadidul.
Huwa.
Endelea mwalimu.
Na Nuhu akazidi kusema, Mola wangu usimwache juu ya ardhi mkazi wake yote katika makafiri.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mola wangu nighufurie mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu,
Ehe. Na kila aliyeingia nyumbani, maneno ya Nuhu haya yananukuliwa katika Qur'ani. Ehe.
na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu, na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Ndio. Ehe. Unaona sasa watu wa Nuhu Waislamu wanawaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Akasema wewe ukimwamini Yesu dhambi zako zimechukuliwa, hauna dhambi. Kisha anasema ukiomba tu msamaha unasamehewa. Sasa wewe Yesu ikiwa amechukua, ni dhambi gani unaomba msamaha na yeye atachukua? Ndio unaona Wakristo wanaitwa LGBTQ, mwanaume anaoa mwanaume, Yesu amembebea nini?
Dhambi.
Akikufa anaenda wapi? Subutu ya mjomba yako. Pepo gani hiyo unakwenda ya mjomba yako? Mwanamke amoe mwanamke. Kuna wengine wanaitwa transgender, yeye ako pande zote, ni kama ile transformer ya stima, inaingia na inatoka, anaingizwa na yeye anaingia, lakini ni Mkristo. Yesu amekubebea nini?
Dhambi.
We kunywa pombe. Ndio rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, mimi nampenda sana, nasema tutam, lakini msiniangalie. Yeye State House ameharamisha pombe akafunga baa, lakini nchi anayoitawalia watu ni walevi, wanakunywa pombe, na yeye ndio mwenye kusaini license za kufungua. Bora wewe ni Mkristo, unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Peponi, vile alivyosema. Jamani, mnajua Mungu au mnamsikia? Sisi Waislamu tukitenda dhambi tunaambiwa tufanye istighfar na tunasamehewa, na aya nyingi zimekuja kwa sababu hatuwezi kuwa wakamilifu. Wa khuluqa linsanu dhaifa, binadamu ameumbwa kuwa dhaifu. Akaambia ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
La taqnatu min
Hebu msomee hiyo andiko shekh, piga kwa matini yake alafu mpe tafsiri. Innahu huwa ghafuru rahim yaghfiru dhunuba jamia inna Allaha yaghfiru inna Allaha la yughfiru ma yushrika bihi.
inasema ni
Aya hiyo inachanganya, lakini anasamehe asiyokuwa ashirku billah. Soma mwalimu, changamka.
baada audhu billahi minash shaitani rajim 53 inasema ni sema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a.
39:53. 39:50. Hujui hiyo aya? La haula wala. Ndio. Hata sijui dakika ni ngapi yangu imejipozi jamani.
Sema
Ni ngapi zimebaki? Yangu imesimama. Dakika 6.
kuna dakika 6.
Sawa, Ndio.
Inasema ni sema, enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu, msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Bila shaka Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Mizani iko kwa wale wameghafilika kufanya istighfari na kulete toba. Mizani iko kwa matendo mazuri, na Isaya alisema kuna mizani siku ya Kiyama, lakini wenzetu wanapenda kumsingizia Yesu. Wanafunzi walipomuuliza tusemeje, wakasema nanyi mkiwa kusali salini hivi: Baba yetu uliyo mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utusamehe kama sisi tusameheao wadeni wetu. Tusamehe. Unasamehewa nini kama una dhambi na Yesu amebeba? Maneno mafundisho ya Yesu, Marko 1:14. Sikutaka kwenda huko mwalimu, acha tu niongee. Marko 1:14 chap chap. Kwa nini sisi ni Waislamu?
Mariko
Sisi ni Waislamu kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuchagulia Uislamu, akatuita Waislamu, akatuambia kwa maneno adhimu kabisa matukufu, akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqa tuqati wala tamutunna illa wa antum.
Muslimun.
Tunaambiwa tusife isipokuwa sisi ni Waislamu, tumenyenyekea. Na wallahi ukiwa Muislamu una garantia kwenda peponi kwa maneno ya Allah, sio mimi. Twende mwalimu.
Mariko 1:14.
Inasemaje?
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
Ndio. Ndio. Umetimia. Tubuni.
Tubuni, tubuni na kuiamini Injili.
Wewe, hiyo ni maneno yako. Anasema msio na wasiwasi, dhambi mimi nimebeba. Mwalimu, soma vile imeandikwa. Sasa haya ndiyo maneno tunayopata jamani. Ati mtu anafikiria kwenda peponi ni kama kuwa chama cha UDA. Astaghfirullah wa atubu ilayki min kulli dhambi. Wacha tusingilie huko. Napenda mwalimu hakuitaja, nimezungumza hiyo aya ya Biblia kwa sababu najaribu kudhibitisha tu, lakini sisi Waislamu tuko katika njia ambayo ni ya sawa. 43:68. Sisi tumeahidiwa, maadamu sisi ni Waislamu na tuliziamini aya za Mwenyezi Mungu 100% tutakwenda hakikatan, tutakwenda kupata pepo. Hii haina shaka. Mizani imewekwa katika kupima. Ikiwa serikali ina mizani, ukifanya makosa unafungwa, inawekwa rekodi. Ukitubu, lakini rekodi iko, rekodi iko. Rekodi ni ya nini? Ni ya kuangalia. Lakini pale unapotubu madhambi yako ukajutia, pale pale Mwenyezi Mungu anaifuta na haiko kwenye. Kinachopimwa ni yale ambayo wewe umeghafilika kuleta istighfar ama kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kisha akaangaliwa na matendo yako. Lakini dhambi ukifanya na ukatubu, hiyo inafutiliwa mbali kabisa. Mwenyezi Mungu hawezi kwenda kukuuliza dhambi ulioifanya ukatubu tauba ya kweli, sio tauba ya kinafiki.
Unaenda unaiba viatu msikitini. Hapana, hiyo ni kumchezea Mungu. Soma mwalimu chap chap.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Ndio. Hebu sikiza, na walikuwa Waislamu kweli. Hebu msomee kwa matini yake, asiseme ni tafsiri.
Ya ibadi la khawfa alaykum al-yawm wala antum tahzanun alladhina amanu biayatina wa kanu muslimin.
Wakanu, hebu muoneshe huyu, walikuwa Waislamu, wakanu muslimin. Hawa wamehakikishiwa watakwenda wapi?
Ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Mtafurahishwa? Inatosha. Kwa hivyo hii ndio sisi Waislamu tuko. Ipatikane aya, ukiwa wewe ni Mkristo kamili, ingia peponi. Kesho mimi nakuja, si Jumapili mpaka Jumapili. Hakuna kufunga, hakuna kutawadha vile ulisema, hakuna kwenda maji na choo, karatasi, nzi na kufuata nyuma, unaenda tu peponi. Very simple, very simple, anasemanga very simple. Si unaenda tu peponi jamani. Usifanye kazi. Wewe kazi unafanya, unadeliver, unaandikwa mwisho wa mwezi unapewa mshahara, alafu kwa Mungu eti wewe uamini tu Yesu alikukufia dhambi na unaambiwa utubu. Dhambi gani jamani? Mbona mnatufanyia msitizai? Anyway, hiyo ni mambo yenu, tunawaachia hivyo, lakini hiyo tunaitanga story ya Jaba. Akasema sisi tukiomba tunakubaliwa. Sisi mara ngapi Allah amesema katika Qur'an, uduuni uduuni wa qala rabbukum uduuni wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribu.
Astajib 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 lakum ujibu da'wata
Sasa taya zimejaa jamani, sisi ndo Waislamu, na mimi nataka kuleta challenge. Huyu bwana achague jambo moja, kama ana uhakika aombe kwa jina la Yesu siku tatu ama ngapi, na sisi Waislamu watupe jambo tuombe kwa Mwenyezi Mungu aone kama halifanyiki hapa. Yeye achukue siku tatu aombe jambo, alafu sisi Waislamu tupewe jambo tuombe kwa Mwenyezi Mungu, tuone Mungu yupi wa kweli ambaye anakubalia. Mwalimu wangu nipigie 2:136, nafikiri baada ya ngapi? Moja, nimalizie kwa hilo. 2:136 Qur'an.
130.
Sisi ndio tumejengwa kwa misingi ya manabii na mitume, kwa sababu wote walikuwa ni Waislamu na wamepewa vitabu. Musa akapewa Taurati, Daudi Zaburi, Injili na Qur'ani kapewa nabii, sufi za kina Ibrahimu. Tuambie hii Biblia alipewa mtume gani? Kama huoni tunapigiwa mchezo ambaye haieleweki, potapotea.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Soma.
Semeni nyinyi Waislamu, waambiwa Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremsha na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isahaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, hatutofautishi baina yao katika hao wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Semeni nyinyi Waislamu, waambieni Wayahudi na Wakristo, tuambie nini? Tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa, ndio, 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 ehe, ehe, ndio, ndio, na sisi, ehe, na sisi, Neno lililotumika hapo na sisi ni Waislamu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa nawacha swali moja ndogo hapa. Akija huyu rafiki yangu, ndugu yangu, ni mwalimu wangu, shekha wangu, sema shekha manake mzee wangu, aje hapa atuambie nabii gani alikuwa Mkristo. Mimi na hapa hapa Waislamu na wageni, kanzu nitaenda kutolea kanisani. Sisi tunasema Nabii Muhammad alikuwa ni Muislamu kwa dalili, kwa andiko, kwa hadithi. Musa alikuwa Muislamu, tumetoa Ibrahimu, Nuhu mpaka Adam. Naomba tu ni nabii gani alikuwa Mkristo? Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Maina, kiwanja chako dakika 5 na muniwekee hiyo jamani, manangu imejizima. Abdurrahman, niwekee time. Dakika 5 tu.
Asante sana. Yohana 6:28. Nianze tu kuenda kwa mada, tajibu maswali ya Salim nikiketi. Nabii mgani alikuwa Mkristo? Andiko liko. Asante.
Yohana 6.
Yohana 6:28. Sema mwalimu, inasema vipi?
Basi wakamwambia,
Sasa wanafunzi wanauliza Yesu,
tufanyaje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
tufanye nini ili tutende kazi za Mungu?
Yesu akajibu akamwambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamwamini yeye aliyetumwa na yeye.
Kazi ya Mungu ndiyo hii, uamini yeye. Simple. Kazi ya Mungu ni kuamini Yesu, sio kutawadha, sio kuomba mara tano, sio kuenda Meka, sio mambo ya zaka. Hiyo ni ya juu, my friend, kwa sababu hiyo ndiyo imani ya Kiislamu. Ukitaka kuokoka utimize nguzo tano. Yesu anaulizwa na wanafunzi, tufanye nini tutimize kazi za Mungu? Anaamua kazi ni moja peke yake, kuamini Yesu. Simple.
Kuamini Yesu haimaanishi hatutaomba, hatutafunga. Maandiko yamejaa katika Mathayo 5, msali, mfunge, mfanye matendo mema, yote yako. Lakini hayo hayawezi yakakuokoa. Utaokolewa na kuamini Yesu peke yake. Simple. Akasema kuna watu ambao wamepewa vitabu. Manabii wamepewa vitabu na vitu vingine. Tuna Quran ambayo ni kazi ya mtu mmoja. Wakorintho wa pili mwalimu 13 andiko lake la kwanza inasema vipi? Wakorintho wa pili 13:1. Kwa sababu Quran imeletwa na Muhammad peke yake. Biblia ina waandishi zaidi ya 40. Hebu soma mwalimu tusikie.
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili 13:1.
13:1. Ehe.
Inasema hivi mwalimu, hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, kila neno litathibitishwa.
Ndiyo. Safi. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Simple. Sasa kuna kitabu juu ya meza kimeletwa na nabii moja ambaye Waislamu wanamuita Muhammad. Kando yake kuna kitabu kinaitwa Biblia. Manabii wanaenda kufika 40. Hakuna hata mahakama hapa duniani inasikiza ushahidi wa mtu mmoja. Hakuna. Wewe enda hapa kotini useme umeona huyu akifanya kitu. Watatafuta shahidi mwingine, kama hakuna kesi imepotea. Kwa hivyo hatuwezi kukafuata Quran, kazi ya mtu mmoja, tuache Biblia ambao manabii wote ambao wanatajwa wako katika hicho kitabu. Muhammad peke yake ndio hajatajwa pale. Kwa hivyo tunasema tuko na shaka na hicho kitabu. Wakorintho wa kwanza 6 andiko lake la 9. Wewe umesema sisi ni ma LGBTQ. Sikiza andiko.
Inasema hivi,
Sasa unajitoa. Wakorintho wa kwanza 6:9.
au hamjui ya kuwa wadhalim hawataurithi ufalme wa Mungu?
Safi. Ehe. Sawa.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti.
Sawa. Washerati. Endelea. Safi. Ehe. Ehe. Ndiyo hiyo mwalimu. Wafiraji yani mashoga. LGBTQ. Andiko inasema ukifungua Walawi 18:22, andiko liko clear ya kwamba Bible inapinga mambo ya LGBTQ. Ukiwaona kule wale sio Wakristo. Tunapinga na maandiko. Walawi 18:22. Soma andiko mwalimu. Salim amesimama hapa hakutetea Allah vizuri. Nilisimamisha andiko linasema Mungu wa Biblia ndiyo Mungu wa miungu. Mungu mwingine wowote anajiita ako chini yake, ako chini ya Yehova. Ipatikane andiko Allah ni Mungu wa miungu, ya kwamba yeye ndiyo supreme katika mambo ya miungu. Ipatikane andiko. Soma mwalimu.
Walawi inasema hivi, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke.
18:22. Asante. Ehe. Sikiliza Salim, ngoja kidogo. Salim ako sokoni hapa. Sikiliza, Biblia inasema ati usifanye nini? Soma.
Inasema hivi, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo.
Ehe. Safi. Ehe. Mbele ya Mungu hayo ni machukizo. Nisomee 21 Ufunuo mwalimu. Andiko lake la pili, mimi namaliza. Dakika yangu imebaki moja. Ufunuo. Sasa mimi nilisema tunaenda paradise. Hii ndiyo ya muhimu sana, ya kwamba tukitoka hapa, Salim amefanya vizuri, hakuna mizani kwa Biblia. Sisi tunakufa hivi, tumeingia paradise. Tuko na Yesu na tuko na Mungu na manabii.
Maliza tumalizia.
Pole. 21 mwalimu, andiko la mwisho.
21 ngapi?
Ufunuo 21 anzia 2.
Inasema hivi, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Safi. Ehe. Ndiyo. Safi. Sawa. Endelea.
Inaendelea ikisema hivi, nasikia sauti kubwa kutoka kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Sawa. Basi yani ya kwamba sisi pahali tuko, Mungu atakuwa pale. Endelea.
Inaendelea ikisema hivi,
Ehe.
Maskani ya Mungu iko pamoja na wanadamu.
Ndiyo, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Ehe. Endelea. Safi. Asante. Yaani andiko liko clear. Akauliza ni wapi Wakristo wanaenda. Maandiko yako nikikuja kujibu maswali nikikaa pale nitamjibu ya kwamba Wakristo wanaingia mbinguni. Lakini la muhimu kabisa ni hili andiko. Mahali ambapo sisi tutakuwa, Mwenyezi Mungu mwenyewe atakuwa hapo. Katika jana ya Waislamu sijui kama Allah atakuwa mahali pale. Kama iko andiko tutaoneshwa. Nashukuru nimethibitisha kwa nini mimi ni Mkristo, siwezi nikasilimu na sikatai Uislamu bila sababu, na sichukii Waislamu na sichukii dini yao. Na mimi nimesema kwa hayo, nimesema mkubali kuvuka sakafu, mkuje pande yangu ili dunia ikaisha leo, sisi wote tuingie paradise. Hiyo ndiyo ya muhimu, hakuna mizani. Asante sana.
Mimi nimekupa dakika yangu moja niwekee. Nabii gani alikuwa Mkristo?
Waraka wa kwanza wa Petro anzia chapter 1 anzia 9. Tusikie inasema vipi?
Waraka wa kwanza wa Petro ngapi?
Hapa anzia hiyo chapter 1 anzia aya yake ya 10, anzia 10.
1:10.
Hapo amenitoa off guard, lakini aya imekuja. Yaani ukifuata Yesu, Yesu anakukumbusha haya. Sasa ameniletea hiyo. Soma.
Katika habari ya mwisho, katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta
Safi. Safi. Tunaambiwa manabii walitafuta tafuta Ehe.
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Safi. Ehe.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulionywa na Roho wa Kristo
Ndio. Ehe. Manabii walionywa na Roho wa Kristo.
aliyekuwa ndani yao.
Simple. Yaani manabii wameonywa na Roho wa nani? Wa Kristo, ambaye yuko nani? Yuko ndani yake. Roho wa Kristo akiwa ndani yako unakuwa Mkristo. Kwa hivyo kwa hilo andiko manabii ni wa Kristo.
Usiende, usiniogope, usikimbie. Nilikuuliza nini?
Umeuliza manabii, nabii mgani alikuwa Mkristo?
Nimekuuliza nini?
Nimekupa manabii wote wote kwa hilo andiko, manabii wote, sababu wako na Roho wa Kristo ndani yao, walikuwa ni Wakristo.
Sasa mimi nakuuliza, nafikiri nimeuliza singular na unanipa. Walikuwa na roho ya?
Roho wa Kristo.
Walikuwa na roho wa?
Kristo.
Na Kristo ni nani?
Kristo ni Yesu.
Na mimi nimeuliza nini?
Umeuliza nabii mgani alikuwa Mkristo. Sasa Salim, mnaona ni kama hatuelewani. Andiko linasema hivi. Ngoja, ngoja, ngoja. Andiko linasema hivyo.
Sawa,
Acha takbiri. Ngoja, wacha nimalize.
wacha nichukue dakika zangu.
Andiko linasema hivi. Enda kupatia dakika zako, alafu uendelee. Tunaambiwa manabii walikuwa wanatabiri kuja kwa Yesu. Na ndio waweze kutabiri, kuna roho ambaye ilikuwa ndani yao. Sababu hakuna nabii anaweza akafanya kazi ya Mungu bila roho ndani yake. Waislamu wanasema ni Jibril ambaye ni ruh ambaye alikuwa anasaidia mtume. Sasa sisi tunaambiwa pale ndani yao kulikuwa na roho wa Kristo. Sasa roho wa Kristo akiwa ndani yako utakuwa nani?
Unajua sikutaka kukupeleka, naona we ni mwanafunzi. Jamani, huyu ni mwanafunzi wangu, alhamdulillah. Na mimi ni profesa. Si mnajua hivyo Waislamu? Kwa sababu Biblia inatuambia yule aliyetiwa kuwekwa mafuta ili awe kuhani au nabii au mfalme kwa Kiyunani,
Masihi.
kwa Kiyunani.
Kristo, Kristo.
Kwa hivyo yule aliyetiwa mafuta aidha kama ni nabii au ni mfalme anaitwa kwa Kigiriki lugha gani?
Ataitwa Kristo.
Na mimi nikauliza huyu ni mtu amefanywa ili atumikie nani?
Atumikie Mungu.
Na mimi swali langu likawa, wewe ni Kristo ama Mkristo?
Mimi ni Mkristo, mfuasi wa Yesu.
Aha, very good. Na hawa manabii kuna Musa, kuna Daudi, kuna Ibrahimu. Wewe sio Kristo lakini ni Mkristo.
Ndio.
Nabii gani alikuwa Mkristo?
Wote walikuwa Wakristo.
Waislamu takbir. Haya basi sawa, asante, asante, nitakukujia. Sasa ikiwa huyu hawezi kujibu nabii gani alikuwa Mkristo na yeye anasema Mkristo, inna lillahi, na akakuja hapa akasema wao Waislamu sijui kuamini Yesu. Jamani, sisi Uislamu ndio imani peke yake duniani inayowaamini manabii wote. Mwalimu wangu nifungulie 2:285. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihim wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusuli.
Wal malaika
Manabii, sharti ya kuwa Muislamu lazima uwaamini manabii wote kuanzia baba yetu Adam mpaka kwa mtume wa mwisho Nabii Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Ndio unakuwa Muislamu. Huwezi kuwa Muislamu kwa kuwafarikisha nabii. Ukikataa nabii moja, Allah anasema ulaika humul kafiruna haqa, unakuwa ni kafiri wa kweli wa ndani. Kwa hivyo Yesu tunamwamini kama mtume wa nani?
Wa Allah.
Wa Mwenyezi Mungu. Twende mwalimu, soma chap chap.
2:255 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Hey, 285, 2:285.
Hapo hapo mwalimu, 85 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake
Hey. Ndio. Ehe. Mtume amini ameyoteremshwa kwake ambaye ni hii Qur'ani.
kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo, pia Waislamu
Ndio. Na Waislamu ati watu gani? Pia Waislamu wameamini yaliyoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni hii Qur'ani. Twende.
wote wamemwamini Mwenyezi Mungu
Hey. Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu, wakaamini na malaika yake Jibril, ngoja, Jibril, Mikail, Israfil, wote malaika sisi tunawaamini.
na malaika wake na vitabu na vitabu vyake na mitume yake na vitabu vyake.
Na nini? Na vitabu vya nani? Jamani, nauliza, natoa simu nimepewa na kijana yangu huyo amekaa 15 Pro Max, haijaguswa kitu, ninatoa free. Nataka mtu mmoja Mkristo yoyote, Waislamu hawana hiyo. Jamani, nani nitampa? Sheikh, chukua hizi, mpelekee huyu, mpelekee huyu. Mkristo yote aniambie katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, Taurati, Zaburi, Injili, kuna kitabu cha Mungu kinaitwa Biblia? Jamani, kuna kitabu cha Mungu kinaitwa Biblia? Naomba Mkristo yote aniambie, je, Biblia ni kitabu cha Mungu? Kama cha Mungu alipewa mtume gani? Akakuja hapa, oh, Qur'ani ni Nabii Muhammad mmoja, Biblia. Alafu mwalimu anajua kudanganya, Biblia ina waandishi 40, tena akasema manabii 40. Inna lillahi. Sasa je, ni waandishi 40 au ni manabii 40? Sikiza, sikiza hoja ya kisomi ambayo imeenda kwa shule. Musa alipewa kitabu kinaitwa Taurati. Jamani, ni kweli sio kweli? Alipewa kitabu gani? Wakati wa Musa kulikuwa na Biblia? Na kitabu alichopewa Musa walipewa ngapi? Ni Musa ama kuna mtu mwingine alipewa? Zaburi alipewa Daudi alipewa kitabu gani? Kitabu kimoja alipewa Zaburi. Kuna mtu mwingine alipewa Zaburi?
Amna.
Sasa wewe huwezi kuja kutujengea hoja ya Biblia ina waandishi 40 anonymous wasiyejua kujulikana. Na ninatoa challenge, anitajie mwandishi mmoja wa Biblia nampa shilingi 1000 akakunywe supu, na anitajie ilikusanywa mwaka gani.
Na alikuwa nabii huyo mwandishi.
Sijui kama swali langu limeeleweka. Kwa hivyo haya ni maneno hayako. Mwalimu, nipigie hiyo 2:255. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudh.
La huwa al-hayyul qayyum.
Yeye Mwenyezi Mungu ndo. Sisi Waislamu hatuna Mungu, tuna Mwenyezi Mungu Allah. Ndiye aliyempa Musa Zaburi, aliyempa Musa Taurati, akampa Daudi Injili Zaburi, akampa Yesu Injili, akampa nyaraka Sufi na Ibrahimu, Daudi na wengineo wote walipewa na Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja. Ndio Qur'ani inasemaje? Mwalimu wangu, natoa aya moja nimalizie leo, sitaki ubishi. 2:255.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio sisi Waislamu, mtu akitaka kuwa Muislamu tunasema la ilaha, la, hakuna Mungu wala vijungu ila
Ila
Allah.
Allah.
Allah. Ndiyo maneno aliyopewa Musa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hawa na Mungu Yesu ana Roho Mtakatifu, alafu akajaribu kuwatetea LGBTQ. Jamani, kuna mabishop LGBTQ ama hakuna? Hebu watuambie bishop wa Anglican saa hii ni nani? Atuambie yeye, atuambie. LGBTQ wa Kristo wanaenda kanisani Jumapili, wanafungishwa ndoa wanaume na wanaume, wanafungishwa ndoa kanisani, wafungishwe, wanafungishwa, wafungishwe. Kuna jamaa mmoja alijiita imamu akasema yeye ni shoga hapa South Africa, muulize, haikufika jioni, ako akhera, la ilaha. Lakini hawa kanisani, I love you, mimi na sura hii yangu mbaya, mwanaume anasema I love you, I love you, sura hii yangu mbaya, nakaa kama Daniel nikicheka. Alafu Huwa wanaenda kanisani eti mwanaume na mwenzake wamevaa wote longi, moja bibi moja mwanaume. Kanisani atuambie, mimi nampa shilingi 3,000, atuambie ni wapi aliona msikitini watu wanaume na wanaume wanafungishwa ndoa. Subutu shekhe, unakuwa kebabu jioni. Twende mwalimu.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Ndio. Kuna Mwenyezi Mungu, hakuna mola ila yeye, ni mmoja tu aliyemiliki mbingu na ardhi. 29:46 aya yangu ya mwisho.
29
Suratul Ankabut aya 46 aya yangu ya mwisho hiyo. Jamani, sisi Waislamu ni neema. Huwezi kusikia haya mambo kama haya. Wakati Trump anaapishwa, mama moja anamwambia, unajua Trump khabithi, lakini saa zingine anaongeanga maneno ya kweli. Yaani yule chizi lakini chizi fresh. Akasema yeye anajua maumbile ya Mungu ni mke na mume. Bishop mmoja hapo mwanamke, tena bishop mwanamke, anamwambia, oh Trump, kuwa na huruma na hawa watu, sijui ni mama anajitetea LGBTQ. Nani wa Kristo? Huwezi kusikia. Ati Waislamu uje hapa, wewe njoo tu hapa. Ati oh mimi si wewe. Wewe jaribu, hata kama Kenya ni nchi ya Dr. William Ruto. Wewe njoo hapa utuambie uone mavile tutakufanya. Tunakuchemsha tu kama kebabu. Jamani, msinikujie Subaru, nasema tu sio kweli, hapa hatufanyi. Waendelee kufanya tu mambo yao. Lakini waende kama huko Iran, Saudi Arabia, Kuwait, uende uzungumze hiyo maneno uone kama utatoka. Hata huko ni mbali, nimeenda mbali. Si wewe uende hapa Somalia ufanye hiyo maneno uone kama utarudi. Kwa Mohamed Sheikh, rais wa Somalia. Enda huko useme ati wewe nakuwa kebabu. Twende mwalimu.
inasema hivi 40,
Inasemaje? Jamani, watu Subaru msinikujie, nafundisha tu, ni mfano natoa.
wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu,
Wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu,
ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
ila kwa yale majadiliano ndio, isipokuwa waliodhulumu kama wale ma LGBTQ na wengine transgender, hawa hatuna mjadala sisi na wao kabisa. Twende nasemeni, tunaamini
Nasemeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu
yaliyoteremshwa kwetu ambaye ni hii Qur'ani na yaliyoteremshwa kwenu Taurati, Zaburi, Injili.
na yaliyoteremshwa kwenu,
Sisi Waislamu tunaamini. Maliza.
na Mungu wetu na Mungu wetu na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
Ati na Mungu wenu. Alafu sasa huyu anasema nini? Mpe mic. Ulikuwa unasemaje mkubwa?
Salim, nimesimama pale nikatoa andiko Walawi 18:22,
Walawi ni nini?
kitabu katika Biblia, Leviticus.
Oh.
Sawa?
Ni kitabu katika Biblia.
Ni kitabu katika Biblia.
So Biblia ni ngoja kidogo, ngoja tutafute ushahidi.
Inasema, tulia,
Wewe ulisema tukienda kotini haiwezi kubalika, si ni kweli?
umesikia kule naenda, ukajua uruke mbele.
Sijajua kule, sijaenda huko vile unakwenda.
Nasema hivi.
Subiri, hatubishani, tunafundishana.
Sawa.
Usiniogope leo, sikukanyagi.
Sawa.
Ama nimpatie Anuari, naona kama unaniogopa.
Tuendelee.
Asante.
Ano itabadiza.
Umesema ni Walawi katika, very good.
Walawi katika Biblia. Sawa.
Kwa hivyo Biblia kitabu cha nani?
Kitabu cha Mungu.
Alipewa mtume gani?
Sikiliza, good. Umesoma Quran. Inasema hivi: wala msijadiliane na watu wa kitabu.
Imesema sawa.
Kitabu ndio hii hapa. Watu wa sio vitabu.
Kitabu ikikusudia nini?
Wait, sio kitabu, sio vitabu.
Kitabu ndio
Allah anasema wala msijadiliane na watu wa kitabu.
kitabu. Akikusudia nini? Mradi wa aya.
Sasa wewe Allah anasema watu wa kitabu moja, sio vitabu vingi, sawa?
Sawa, mimi sijakataa. Watu wa kitabu kimoja, sio vingi, ni kimoja tu.
Very good, very good.
Ndio mimi sijakataa.
Sasa Wayahudi, tulia, Wayahudi waliteremshiwa vitabu ngapi?
Waliteremshiwa Taurati ambayo ilikuwa na hukumu, ndio inakusudiwa hapo.
Endelea, endelea.
Waliteremshiwa Taurati.
Sikiliza, sikiza, sikiza Salim.
Usitake kunibishia.
Ukienda hivyo itakuletea shida kwa 47.
Angalia, haiwezi kuniletea, usiniletee hivyo.
47 iko na mambo hapa. Haya, maliza. Explain.
Inasema msijadiliane na wale watu waliopewa makusudio au ngoja, mradi wa aya ni kwa sababu Biblia, Qur'ani haisomwi kama Biblia.
Kitabu moja. Haya, sawa.
Mungu alikusudia kitabu gani?
Haya, sasa hiyo itaandikwa, hiyo ni explanation yako.
Ngoja, subiri. Ngoja, ni explanation, maana yake kila kitu kina mradi, si ni kweli?
Good. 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 Sasa una explain.
Si ni kweli?
Haijaandikwa, una explain. Endelea.
Nitoe dalili. Na tulimpa Musa kitabu, na ndio, na tulimpa kitabu.
Imesema watu wa kitabu.
Kinachokusudiwa hapa maanake ni Taurati.
Ehe. Haya, sikiza.
Na hata ukitaka nikupe katika 10:94 ukienda kwa maelezo unapata Abdullah bin Salam.
Haya. Haya. Haya, tulia. Tulia, ngoja ngoja, tulia.
Subiri, tusiende huko. Wewe subiri, subiri mpaka tumalizane, mimi siendi hivyo. Kwa hivyo wewe
47 hapo hapo Baruani. Namna hivi tumekuteremshia kitabu.
Ndio.
Sasa Muhammad anaambiwa, huyu anaandika kwa mabano cha Qur'ani.
Ndio.
Basi tulia, sawa, tulia, tulia.
Wachana na mabano. Usiweke mabano. Soma tu, usiweke mabano. Kwa sababu mabano sio Qur'ani.
Haya, good, sawa, wacha tuache hivi.
Mabano ni msaada.
Allah anasema kwa namna hivi tumekuteremshia kitabu.
Ndio.
Nani anaambiwa?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambaye ni gani?
Ameteremshiwa nini? Good. So umesema tusiweke mabano, tuachane na mabano.
Kwa mradi wa hiyo aya, maelezo sitaki usiweke mabano.
Oh, maelezo inasema Quran.
Kwa hivyo aliyeteremshiwa Qur'ani nani?
Good, imesema Muhammad hapa Quran.
Endelea.
Good. Basi wale tuliowapa kitabu kimoja, huyo moja, huyo anasema
Basi kitabu kingapi? Ngapi? Ngapi? Ngoja kidogo. Kitabu ngapi?
moja.
Je, niulize swali alafu uendelee na sitaongea.
Ngoja moja, wacha niweke mabano, wacha niweke vile amesema, niulize cha Biblia, cha Biblia, sawa.
Wewe.
Huyu anajua ya kwamba Allah akipatia Muhammad kitabu moja ikuwe ni Quran, basi wale tuliowapa, wale ambao ni wengi tuliowapa kitabu, huyu anajua ni Biblia, ni ameandika.
Ndio. Tuliowapa. Ndio. Oh, nakubaliana na wewe.
Sasa hii ni Quran, hii ni Quran inasema walipewa Bible.
Nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe 100%.
Good.
Nani alipewa Biblia?
Huyu mwalimu wako anasema, mwalimu wako Baruan anasema wale tuliowapa kitabu cha Biblia
Ndio. Ambaye asante. Kwa hivyo Biblia ni kitabu na alipewa nani?
ni kitabu. Very good. Wengi. Si ndio amesema wale tuliowapa, sio moja, sio moja, wengi, sio moja.
Waislamu takbir. Takbir. Tuelewe, tuelewe.
Good.
Kwa hivyo watu wengi ndio walipewa Biblia.
Kitabu ni walipewa Biblia. Very good.
Mfano aliyepewa Biblia wa kwanza nani?
Very good. Very good. Very good. Very good. Wa kwanza ni Musa.
Aha. Kwa hivyo Musa kitabu chake kinaitwaje?
Kwa hivyo kwa mujibu wa Baruani, kitabu cha Musa, mimi niko kwa Baruani.
Wachana na Baruani. Kwa mujibu wako. Kwa hivyo Musa kitabu chake kinaitwaje?
Mwalimu, sio kwa mujibu wangu. Tunasoma vitabu. Kukiwa na ushahidi, kukiwa na ushahidi wa vitabu, siwezi leta mambo yangu.
Unaona hiyo ni haya. Asante, mimi sinakubaliana na wewe.
Kitabu yako inasema
Kwa hivyo Biblia ni kitabu aliteremsha nani?
God aliteremsha Mungu.
Aliteremsha Mungu. Na Qur'ani ni kitabu alichoteremsha nani?
Kwa mujibu wa Baruani bado Mungu ameteremsha.
Kitabu alichoteremsha kinaitwaje?
Hapa ni Quran na Biblia.
Akapewa mtume gani?
Huyo amesema Muhammad.
Muhammad. Kwa hivyo Mtume Muhammad anachaguliwa, anateremshiwa kitabu kinaitwaje?
Sawa. Quran,
Na wale tuliowapa vitabu kitabu
wale tuliowapa kitabu, good,
ambaye ni Biblia, sawa? Ambacho kiliteremshwa na nani?
na Allah
Kwa hivyo ikiwa Biblia ni kitabu, lazima kuna nabii aliyefanyeje?
aliteremshiwa, good, manabii.
Ali nani huyo?
Kwa sababu huyu anasema wale, sikiliza namna hivi, ngoja ngoja, sikia andiko, sikia andiko.
Aya, sawa. Waislamu takbir.
Kwa namna hii, tulia sani, wacha takbir, wacha takbir.
Waislamu takbir. Haleluya.
Kwa namna hivi, amen.
Haleluya.
Hapo sasa, kwa namna hivi tumekuteremshia, singular, tumekuteremshia mtu mmoja kitabu. Baruani anatuambia ni cha Qur'an. Basi wale ambao ni wengi tukawapa kitabu, hata wale wengi tukawapa kitabu, wale wengi tukawapa kitabu. Baruani anatuambia kitabu cha Biblia. Ndio bado anaturudisha pale nilikuwa, ya kwamba hiki kitabu kina mashahidi zaidi ya mmoja.
Asante, nimekubali. Nimekubali na mimi naenda kanisani. Kwa yule yule anayesema waliteremshiwa kitabu cha Biblia nani?
Ni mwalimu wako ambaye anaitwa Baruani
Ambaye anaitwa nani? Na sisi Waislamu tunaamini yale yaliyoteremshwa na nani?
na Allah.
Unaweza kutupatia mahali Allah aliteremsha Biblia? Kwa hayo yote baba.
Ndio huyu mwalimu wako anasema
Sisemi mwalimu wangu, nisikize swali. Mwalimu wangu, sikiza, mwalimu wangu anaweza kupata na mwalimu wangu anaweza kuteleza.
sawa, kitabu good, kitabu
Si ni kweli?
sawa, thank you very good, thank you very much.
Si ni kweli?
Hii ni kitabu gani?
Asante. Ngoja, ngoja.
Nasoma kitabu gani?
Mimi sijakuuliza hivyo. Usinikwepe.
Nasoma kitabu gani?
Maina, are you ashamed of your own book? Huwezi kutetea.
Mimi niko na ushahidi.
Wewe umesema kwa maneno yako matukufu na imerekodiwa kwa mujibu wa Baruani, anasema kitabu gani?
Ndio anasema Biblia ndiyo imeteremshwa,
Asante. Na sisi Waislamu tunaamini, tunaambiwa tuamini aliyoteremsha nani?
aliyoteremsha Mwenyezi Mungu.
Na kwanza aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, mfano Qur'ani ameteremsha nani?
Allah ameteremsha, mimi sikatai.
Ngoja tusubiri kidogo. Amemteremshia nani?
Hapa kwa haya ameteremshia Mtume Muhammad.
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kweli? Na ni maneno yako wazi, ama nitoe aya?
Safi. Aya iko sawa hapa.
Alif Lam Mim.
Aya iko sawa.
Aya iko, asante sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia Alif Lam Mim huyu.
Si ndio?
Qur'ani 32:1.
Inasema 32:1, baada billahi minash shaitani rajim, Alif Lam Mim.
Ndio. Alif Lam Mim.
Uteremsho wa kitabu hiki,
Uterempe. Uteremsho wa kitabu gani?
Uteremsho wa kitabu hiki.
Gani?
Imesema kitabu hiki
Gani? Kwa wewe, kwa makusudi yako.
kidogo Salim.
Haya, mpe amalize, mpe, sawa, mpe amalize.
Tusome maandiko vile iko. Usiongeze mambo yako.
Mpe amalize. Mpe amalize.
Soma text.
Mpe amalize.
uteremsho wa kitabu hiki hauna shaka kuwa umetoka kwa Mola wa ulimwengu.
Ehe. Umetoka Mpe. Kwa hivyo hapo kwenye lugha, kwenye mantiki ya lugha imetajwa vitabu kitabu
Ndiyo. Good. Imesema uteremsho wa kitabu hiki.
ngapi?
Kitabu moja. Hii ni singular.
Kwa hivyo ni kitabu moja ambaye hakina shaka, si ni kweli?
Moja. Imesema hauna uteremsho, hauna shaka.
Si ni kweli? Mpe huyo 44:1 au 43:1, yote ile utakayosoma. Changamka mwalimu, changamka mwalimu wangu.
Inasema 43:1, baada billahi minash shaitani.
Inasemaje? Jamani, nimeuliza swali na nikaweka iPhone kwa meza hapo, sijaona kidume amekaa chukue. Nyinyi mnafanya mchezo na Waislamu. Tafuteni watu wengine, tafuteni Mungiki Wahindi, lakini Waislamu wachaneni nao, ni hatari, ni ashidau alal kufar. Twende mwalimu.
Hamim. Na hapa kwa kitabu hiki kinachobainisha kila linalohitajiwa, bila shaka tumekifanya kitabu hiki kiwe kisomo kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Mpe mara ngapi hiyo?
Nini mara mbili?
Imerudia kitabu hakina shaka.
Kitabu sikatai. Kitabu inasema hiki.
Singular plural.
Kitabu moja, moja.
Singular plural. Tena imerudia kitabu single plural.
Moja singular.
Ni moja eh?
Ndio.
Kwa hivyo tutafute hicho kitabu alichoteremshiwa nani, si ni kweli? 7:1 Qur'an.
Inasema baada billahi minash shaitani rajim, 7:1 inasema
Ndio. Inasemaje? Changamka. Enda mbili moja kwa moja.
hii Qur'ani ni kitabu kitukufu.
Mpe nini?
Hii Qur'ani kwa mabano ni kitabu kilichoteremshwa kwako.
Ndio. Kwa hivyo hutaki mabano.
Sawa sawa. Hii ni mabano.
Niache. Imerudia tena, unanikwepa lakini nitakupata tu.
Kitabu mimi sikatai, kitabu iko sawa. Inasema hii kitabu.
Ngoja, sitaki mabano. Twende kwenye aya yenyewe tuipate mradi inayokusudia nini?
Haya, sawa, mwambie asome.
Inayokusudia nini?
Sikiza Salim.
Aya, mpe, wacha.
Inasema hivi, kitabu kilichoteremshwa kwako.
Wacha, wacha. Mpe 51. 51. Wewe zinikwepa bana. Sijaona mtu wa kunikwepa hapo. Nimalize nishuke na walimu wangu hapa naona wamejaa.
Inasema 51 Qaf.
Inasemaje? Qaf.
Na hapa kwa hii Qur'ani tukufu, na hapa kwa hii Qur'ani tukufu.
Wewe kitabu. Mpe. Mabano au aya?
Sasa hapa iko aya inasema na hapa kwa Qur'ani tukufu.
Na kule amemwambia tumekuteremshia nini?
Sawa sawa. Tumekuteremshia kitabu.
Ambacho mwenye aliteremsha hakina nini?
Hakina shaka.
Akarudia tena kitabu kimefanywaje?
Salim, mimi sina shaka, wewe ndio unaenda mbali.
Ngoja, ngoja kidogo. Hatuendi hivyo. Mimi siendi mbali, nathibitisha kitu. Aya ya 51 inasema anaapa kwa nini?
Na hapa kwa hii Qur'an.
Kwa hivyo kitabu kilichoteremshwa hakina shaka ni gani?
Haijasema shaka. Imesema na hapa kwa hii Qur'an.
Dhalika alkitabu, dhalika alkitabu, dhalika alkitabu, ngoja.
Simple. Simple. Haya, tuende huko. Tuende. Sini mbili moja, tuende.
Dhalika alkitabu, ngoja.
Sini Bakara.
Dhalika alkitabu.
Na hapa kwa kile kitabu.
Ngoja.
Kile.
Sio hivyo. Dhalika alkitab.
Mimi nasema tuna hapa kwa kile.
Sasa sawa.
Kile.
Sasa niache mabano, nimetoa andiko. Anaapa kwa nini?
Kwa hapa anasema kwa Qur'an.
Ngoja, kwa Qur'ani sawa, nielewe.
Salim.
Unaweza, mimi sitaki na kuna kitu na bisibishani, nafundisha.
Unabishana bure. Unabishana bure. Sawa.
Kwa hivyo Mungu
Sasa mimi ndio unaambia. Mimi ndio unaelimisha, lakini pia wengine wanapata elimu.
ndio.
Hapa Allah anasema ameteremsha vitabu mbili.
Hakuna mahali anasema ameteremsha vitabu mbili.
Haya, sikiza.
Wewe angalia spidi. Umekataa, ndio maana nilikuwa nakupeleka. Ukasema hii iko kwenye nini?
Iko kwenye mabano.
Mabano ambaye ni maelezo ya nani?
Tukasema tutoe hiyo.
Ngoja, hapana, wacha kutoa.
Yes.
Ukasema ni maelezo ya nani?
Mwandishi Barwani.
Ambaye anaitwa nani? Barwani. Nikasema tuache kando. Mimi nimetoa andiko ambaye Mungu anaapa kwa nini?
Good. Kwa Qur'an.
Kwa nini?
Kwa Qur'an.
Anaapa kwa nini?
Ana hapa kwa Qur'an ambaye amesema hii ni aya.
Mabano au aya? Ni aya.
Sasa sikiza.
Sawa, subiri. Ni mimi swali langu. Mimi nanyamaza nikupe dakika mbili. Unayo aya inayosema Biblia?
Ni kitabu cha Mungu.
Mimi ninasoma aya. Haya, sikiza sasa, nyamaza.
Yoyote tu.
Sasa si nyamaze. Sasa kuna kitabu chako hapa ambacho ni Qur'an. Qur'an ukisoma sura ya 29 aya ni ya 47.
Ala, siungoje.
Wachana na hiyo, una aya nyingine. Maelezo hatutaki.
Mimi nashikia hapa. Mimi hata sitasoma maelezo,
Sitaki maelezo wala mimi nakuuliza unayo aya hii ni katika mabano msaada wa mwandishi au mwenye kufanya tarjuma ambaye alikuwa na makusudio fulani.
Sitaguza hiyo. Siungoje.
Lengo langu tu ni nyepesi, unayo aya inayotaja Biblia?
Sasa tulia nikwambie.
Sitaki uniambie unayo aya una.
Namna hivi, si mimi nasoma, mimi najibu swali. Ala, sikiza, nasoma.
Sitaki usome, unayo aya. Aya, funga baruani, funga baruani.
Naisoma.
Mwalimu, funga baruani, funga baruani.
Salim, wacha fujo bwana.
Funga baruani.
Wacha fujo.
Funga baruani, sio fujo, funga baruani. Weka farisi, mpe farisi sasa. Hatutaki mabano, tunataka aya.
Sasa wewe unanichagulia, sikiza.
Wacha mpe, soma bwana, toa aya.
So wewe unanichagulia vile nitajibu swali.
Unataka sio? Hapana, sitaki sitaki vile unataka na kuomba unipe aya.
Unanipangia vile nitajibu swali. Sasa ndio nakuuliza swali.
Sitaki vile utajibu. Usiniulize, nijibu.
Wewe unanipangia vile nitajibu swali.
Sitokupangia na kuomba unijibu.
Basi. Haya, nyamaza.
Na wewe utanijibu vile unataka ama vile inafahamika?
Mimi nitakujibu vile imeandikwa.
Eh?
Nitakujibu vile imeandikwa kwa aya.
Kwa mabano au kwa aya? Alete sasa.
Good. Mimi nakujibu kwa aya 29. Mimi nakujibu kwa aya. Hii kitabu imewaletea shida sana. Simu iondoe hapa kwa meza.
Hatuna shida yoyote, hatuna shida yoyote. Haiwezi kukusaidia.
Kitabu ni yenu, toeni kwa meza bana.
Haiwezi kukusaidia.
Haya, inasemekana hivi na utulie.
Sio kusemekana, nataka aya.
Na sawa, nasoma.
Sijui kama unanielewa.
Si nyamaze.
Unanielewa unielewi?
Mimi nakuelewa, nyamaza.
Utanipa aya ama hutanipa?
Nakupa.
Alete.
Haya, sikiza aya bila mabano. Namna hivi tumekuteremshia kitabu. Moja. Basi wale tuliowapa kitabu, wale tuliowapa kitabu wataiamini. Ala, tulia, tumesema hatutaongeza.
Wataiamini nini?
Ala anasema nimekuteremshia kitabu. Huyo hatujui ni nani ameteremshiwa kitabu. Moja. Alafu kuna wale tuliowapa kitabu. Moja. Kwa elimu ambayo mimi niko nayo, Israeli hawakupewa kitabu moja.
Mimi sijakuuliza Israeli.
Hawakupewa kitabu moja.
Hiyo ni maoni yako ya kanisani.
Sio maoni.
Hapo kumetajwa Israeli.
Nasema hivi.
Nauliza, kumetajwa Israeli hapo?
Ala, sawa, sikiza. Ala, kabla ya Quran, Ala hajateremsha kitabu moja. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo?
Maina.
Kabla ya Quran, Waislamu wanakusikiza, Waislamu wanakusikiza.
Maina. Maina. Wananisikiza na wanaelewa.
Kabla ya Quran, kabla ya Quran, Allah ameteremsha vitabu ngapi?
Hawa ni wasomi. Hapo haijasema kabla ya Qur'ani.
Nimekuuliza, siko hapa.
Inasema na aliteremsha
Nakuuliza. Salim, kabla ya Quran Allah ameteremsha vitabu ngapi?
sijui.
Sio moja.
Sijui wewe ni ngapi ameteremsha?
Kuna Torah, kuna Zaburi, kuna Injili, kuna suhufu za Ibrahimu.
Oh, Ehe. Ehe. Ehe.
Si ndio kweli?
Ni kweli.
Allah ameteremsha.
Kweli.
Lakini hapa anasema
Ngoja kidogo. Ameteremsha gani?
Torah kwa mujibu wa Quran, Zaburi, tulia, tulia, tuko hapa.
Ehe. Ehe. Na kwa mujibu wa Biblia?
Zaburi, Injili, suhufu za Ibrahim.
Ehe.
Sawa?
Amina katana na wewe.
Tulia, tulia.
Amina katana na wewe.
Sasa hapa anasema wale tuliowapa.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Nakuuliza hivi, wale ambao sio, wale ambao ni wengi tuliowapa kitabu, wale ambao ni wengi tuliwapa kitabu.
Ujanja yani. Sawa. Mpe huyo. Sawa, tuache hiyo mada. Tuache hiyo mada.
Sasa tulia, wacha niseme hivi Salim.
Naona ni ngumu.
Sawa, wacha niseme hivi. Wacha niseme hivi.
Usiseme.
Tunawachana na hii.
Tunajadiliana.
Hii tutaweka kesho. Wacha tuseme hivi ya vitabu.
Ndio.
Umesimama hapa uka accuse Christians.
Ndio. Mimi sija accuse, sijasema kabisa.
Umeaccuse. Wacha nimalize.
Nikasemaje?
Wacha nimalize. Ukasema Wakristo wanafunga ndoa za jinsi moja ndani ya kanisa. Sawa sawa.
Ni kweli ni urongo?
Tulia, ukasema hivyo.
Subiri.
Sasa tulia.
Nitoe
Mimi nikasema hivi. Katika kitabu cha Walawi 18:22, Mwenyezi Mungu anasema mwanaume asilale na mwanaume mwingine kama mwanamke.
Ndio. Ni kweli.
Wakorintho wa pili nikasoma ikasema mashoga na wafiraji hawata urithi ufalme wa Mungu.
Wafiraji. Ndio. Ndio.
Wewe unapinga LGBTQ. Tulia, tulia.
Mi sipingi.
Muislamu anapinga LGBTQ. Naomba andiko ndani ya Quran inapinga mashoga. Toa haya. Aya moja ndani ya Quran inapinga mashoga.
Tukikupa unasilimu.
Toa aya moja ndani ya Qur'an.
Angoja taratibu. Ukipata unasilimu.
Sikiza, sikiza.
Subiri tu.
Sawa, sawa, sikiza Salim.
Ngoja kidogo.
Ikuwe clear hii.
Tusiende hivyo.
Sawa.
Qur'ani sura 4 aya 16, usitake kutuletea mchezo. Na hadithi ziko na wamezungumziwa na watu wa kaumu Lutu walipofanywa.
Haya, toa tusikie. Haya, naisome.
Usifikirie tunabahatisha, hiyo sio mada yetu. Mada yetu ilikuwa kwa nini wewe Mkristo?
Sikiliza. Ndio.
Hebu kabla sijakupa aya,
Sasa kwa sababu mimi kuwa Mkristo nikasema
ngoja. Katika maandiko ya Biblia inasema usimshuhudie jirani yako.
uongo.
Hebu nikuulize Maina, kuna ndoa za jinsia moja zinazofundishwa kanisani?
Ndio. Sikiliza Salim.
Nakuuliza wewe, sikiza swali.
Mimi nakujibu.
Waislamu nisongeni nyuma kidogo hapa. Waislamu ndugu wangu wa kanzo, nimuone Ujerere.
Wewe kijana.
Songeni kidogo niwaone. Hebu sikiza swali langu. Katika amri 10 alizongoja, katika amri 10 alizopewa Musa, ngoja.
Ngoja kwanza, kabla ya swali. Kabla ya swali umenitukana, umeniita Jerere.
Kwani Jerere ni kutukana?
Kwanza omba msamaha, omba msamaha.
Asiwezi omba msamaha. Hata mimi ni Jerere.
Mimi sio Jerere.
Wewe ni nani?
Kwa sababu sijui hiyo ni nini.
Wewe ni Jele.
Sijui hiyo ni nini.
Eh?
Mimi sijui hiyo ni nini. Sasa huwezi niita Jerere.
Sasa wewe ni maana hiyo maana yake nakusifia una akili.
Wewe si unajua mimi ni Joseph.
Jerere maana yake una akili. Ama niseme una akili tokonwai. Maina.
Anasema Jerere
Angoja kidogo, ngoja. Wachana, mimi ndio nazungumza na wewe. Kuna maneno mangapi?
mawili
Kuna Jerere na kuna Dokon. Wewe unapenda gani?
na Tokol.
Dokon. Eh.
Hizo ni
Jerere, ngoja.
uliza swali. Hiyo ya Jerere nitaambiwa hapa tu.
Jerere, ngoja Jerere, sikiza.
Nitaambiwa hapa, nitaambiwa.
Subiri, Jerere ni yule ana akili. Dokon ni mjinga. Wewe unataka gani?
Hujui kwa nini sikuamini wewe? Sikuamini na hiyo maneno.
La ilaha.
Sikuamini.
Alama.
Hiyo yote mbili sikubali. Nakataa.
Waislamu takbir.
Wewe ni jina yangu.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
La ilaha, la ilaha Muhammadu Allahu akbar.
Illa Allah, illa Allah, Rasulullah.
Waislamu, kuwa Muislamu ni neema. Sisi tunauchezea huu Uislamu ambaye tumechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Tumesimama hapa tukadhibitisha kwa aya tatu. Mungu ametuchagulia Uislamu, akatuita Waislamu, akatuambia tusife isipokuwa tumekuwa wala tamutuna ila wa antum.
Muslimun.
Hii ni neema. Hapa hakuna aya moja wala tamutuna ila wa antum Christian, hakuna wala na hakuna. Haya ni maneno watu wametengeneza tengeneza tu karabati karabati, wakalete watu wakafanya. Nimeuliza, je, nabii gani alikuwa Mkristo? Sijapata andiko. Jambo la pili, Ukristo ulianzia wapi? Mwaka gani? Utakuta vitu vya ajabu ajabu. Sisi Uislamu umeanza na baba yetu Adam kwa aya, sio kwa maneno. Mungu akasema ni fitra, ni umbile aliloumbia mwanadamu huu Uislamu. Mwalimu, 30 30 ongea na Waislamu. 30 30 Qur'an. Sababu watu wanaleta mchezo Waislamu.
Inasema hivi, inasema mwalimu, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu,
Hey, ndio. Basi ndio kunaona ndilo umbile. Kwa hivyo namna alivyoumbwa Adam, he was created in a shape of Islam. Twende, maana yake kunyenyekea, kumsujudia Mwenyezi Mungu. Ndio.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu.
Hey, ndio dini hii. Kwa hivyo Uislamu ni umbile, ni nature. Uislamu ni umbile kweli. Angalia mtoto anapokuwa katika tumbo ya mama yake, anatoka akiwa amesujudu. Muislamu anaambiwa sujudu mara tano, mara tano kwa siku. Mara ngapi? Mara 17. 5 times compulsory, hauna option, ni lazima umsujudie. Mtoto akizaliwa huwa amesujudu kwa sababu ni umbile, manake amesubmit amri, sheria za Mwenyezi Mungu. Hayatuelezi Ukristo ni nini, kwa lugha gani na nani aliwahi kuwa Mkristo? Hawezi kupata, huwezi. Wallahi ukipata nichape viboko 80, viboko 80 au 100, 100 kama mzinifu. Huwezi kupata. Mlevi ndio anapigwa 40, mrongo anapigwa 80, mzinifu anapigwa 100. Sasa kama huyu anafaa kuchapwa viboko 40 kwa urongo, I mean viboko 80. 40 ni ya mlevi, 80 ni ya mrongo. Huwezi kupata. Ndugu zangu katika imani, mashallah, kwanza watu ambao wanakuja hapa, Mwenyezi Mungu awabarikie na awafungulie milango ya kheri. Tusemeni amin.
Amin.
Ndugu zangu, leo tunamaliza Ijumaa ya mwisho, kukiadhiriwa magharibi, tunaingia katika siku ya 29 ya mwezi mtukufu wa Dhulqaada. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuoneshe Ijumaa ingine ya kwanza katika mwezi ambaye ni wa Dhulhijja, ambaye waja wamejitolelea Wanaenda kufanya ibada adhimu kabisa, kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu. Ndo aya inateremka, alyauma akmaltu lakum dinakum. Mtume yuko katika Arafa, inateremka aya. Tusemeni la ilaha Muhammadu. Dini yetu inakamilisha kwa kuikamilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi zingine zote unazoona ni propaganda. Ndugu zangu, tufanyeni kheri ya kuisaidia hii dawa. Mara nyingi huwa tunafanya mambo kubwa na mengine tusiyaseme. Tukiyasema tutakuwa tumeharibu maneno. Nimepata taarifa kwa ndugu yangu Abdurrahman, kuna jambo ambalo ni nzito hapa linafaa kusoliviwa, linahusiana na watu wa kusilimu na linahusiana na hii kazi ya dawa. Naombeni tu Waislamu, kwa yule ambaye ana imani anaona hajadhulumiwa, hajaibiwa.